Paredes the Goon. Valentino ametoka Strasbourg wa Argentina ati amekuja Stamford Bridge.
Hasani na Tony ni Manucho kutoka Kuresoi, wachezaji wapewe marupurupu yao. Huyu anasema hivi, Tony na Kauli na mjambo, kuna sheria tofauti. If Morocco beats Senegal and Starlets win tonight, hesabu itabakia kwa the other teams bila kutegemea results against Morocco.
Goal difference.
Wacha hivyo. Ano, najua anachokizungumzia, anazungumzia masuala ya head to head.
Wanasema ni?
Na sasa head to head yako hivi kwa Landa, kwa faida yake kumuonesha ni kwamba huyu ni mgonjwa, yuko hali mahututi.
Okay, sawa.
Hata wakwao wakimsimamia vipi, ni kwa heri, ni kwa heri, ni kwa heri, ni kwa sababu mathalan tumempiga Algeria, tutakuwa na alama ngapi?
Ngori. Kweli. Tatu.
3. Algeria itakuwa na alama ngapi? 3. Na hiyo Morocco impige nani? Na Senegal.
Mpige Senegal.
Senegal itakuwa na alama ngapi? 3.
Tatu.
Sasa utaangalia head to head ya Kenya na Senegal. Senegal tayari ipo juu yetu.
Iko mbele yetu.
Sasa ndio maana goal difference itaingia, kwa sababu Senegal ukiangalia head to head tayari wametuwahi, maana walitupiga sisi.
Yes. Ati tayari tuko nje. Hakuna, we've not shown up. Hakuna bao tumefunga za maana ambazo zimetupeleka mahali popote.
Andaa tu kaburi. Na nino kwa Landa, kabla kupokea simu naona kikosi kimeshuka.
Yes.
Danko hapa amenitumia Starlets, mlangoni ni Lilian Awuor kama tulivyotarajia.
Oh, yeah, Starlets dhidi ya nini? Award wale kawaida. Yes.
Captain yupo Mwanalima Adam, namuona Martha Medet, Terezo Bunyu, Masi Akinyi, Elizabeth Ochaka ambaye amezungumza hapo ukimwona, Valerie Nakesa anaanza, Ruth Ngosi mchezaji mzoefu sio, Fasila Adhiambo kazuri sana kale,
Good. Hapo mid. Yes. Teresa. Yes. Defender pale mbele kwenye wing pale, of course nyuma. Pale kwenye wing pale kupanda na kushuka.
alafu Shilwatso,
Na Ishilwato pale of course pia kwenye kusaidia kidogo defender na kwenda kumbele offensively.
alafu Enez Mango. Ndio hao wanaanza. Kwa hiyo Serenge wako bench, Nyabuto bench, Andiema bench, Kilonzi bench, Vivian Nasaka bench, Shionzo bench, Aned Kundu bench, Violet Nanjala Wanyonyi bench na Shalina Kumu na Madalina wote wako bench.
Amepiga changes nyingi pale.
Kwa Landa ndio tupokee simu za wasikilizaji.
Huyu Nanjala mbona? Yes.
Tunajua tetesi ni nyingi zinaendelea.
Yes.
Nyie mmeamua ni watu wa power, tunaona kina Welbeck, tumeona kina Henderson. Arsenali hali yao namna gani Gimeresh? Kuna wachezaji wawili wamesumbua sana ili dirisha. Huyu Gimeresh na Diomande pale Real Madrid na Vinicius Junior.
Yes.
Arsenali wakiona tu picha Vinicius hata akiwa kinyozi wanafikiri wanasema hiyo ni medical.
Washamvalisha nguo. Na mchezaji bado hata hajarecover kutoka kwa medical yake ya kukata kuweka upanga wa kichwa. Kwa hivyo No, Arsenali of course walikuwa na yule shabiki wao mkuu sana aliweza kututembelea hapa, bado yuko Kenya I think.
Naam. Naam,
Bado anapiga shughuli yake ya tour hapa Kenya, but Arsenali najua transfer zao kidogo ni wamechanganyikana, na ukiangalia timu zingine zimeweza, Arsenali ikikimbilia mchezaji fulani ama ikienda kwa mchezaji fulani, unapata kuna timu kadhaa tayari zinakuja zinaharibu hizo safari za wachezaji, na they are not straightforward, hawajui wanataka nini haswa kulingana na ile mahitaji yao ya kikosi. Lakini venye amesema kwamba even without adding or adding kikosi kiko sawa.
Wako sawa.
Wacha tungoje. Sisi tuko pale tumepigwa na Spurs 2-1 katika friendly, ni sawa. Lakini tukutana na Arsenal game yetu ya tatu katika ligi kuu ya Uingereza msimu mpya.
London Derby.
Let me tell you my friend, tutakuwa tumemalizana na Fulham, tukamalizana na Brighton, tutakuja kuchinja mtu hapo hiyo game ya tatu.
Watajua kuku ni ndege. Haya, tutayazungumzia mengi kuhusiana na mechi zilizochezwa wikendi kwenye Bashiri Game. Ndo simu hizi zinapigwa kwa Landa 0793 047 047 ama 0783 047 047.
Yes. Yes.
Kabla ya kuzipokea, mjomba wako Infantino ni nini? Tuliyazungumzia, kuna biashara anataka kufanya na FIFA bila kuwahusisha wenzake. UEFA imemtilia breki, huyu anapangiwa njama na Infantino alikuwa ni moja kwa moja anaingia, lakini sasa hivi visiki vinaletwa.
It's done. It is done. The die is cast, as they usually say. Hata kuna ripoti ambazo tunaweza kupokea ni kwamba amekuwa akijaribu kufika ama kupigia simu rais wa Marekani Donald Trump, angalau atafute mawaidha ama aweze kumuokoa, kumkwamua katika shida aliziyoko sasa hivi, masaibu aliyoko sasa hivi. Lakini wanasema kwamba Waswahili
Msiba wa kujitakia.
mwiba ama wakati whatever, wanasema nini nateleza katika when everything is bad all the trees nateleza, inakuwa no, miti huteleza zote.
Miti yote,
Amejipata kwa shida ambazo hatajitoa. Tayari wamesema
miti yote ikiteleza, nyani tumbili hana lake.
Ni kudondoka tu.
Ndio ni kutoka pale. Tayari unapata kwamba ameambiwa, ametumiwa hata ameambiwa kwamba asijaribu kubadilisha emails zozote ama mipango yoyote.
Wanataka wapate ripoti na hizo documents.
Hiyo evidence yote ambaye alikuwa amepanga, yes, yote asijaribu, na akichange Sepp Blatter atakuwa pale anakula popcorn akicheka.
Nini hiki alikuwa anajaribu kufanya? Ngoja. Mtajuaje amechange?
Itakuwa pale. We have evidence alikuwa anataka kuuza a certain stake ya zile commercial side ya FIFA kwa wawekezaji. That one there will be emails. Hapa Kenya hatuwezi kuwa na hizo email sababu zitatupwa katika mtoni. Kule nje emails huwa zinakuwa pale na watu watazipata na tutaziona hadharani.
IT team itafuta wewe nawe.
Hakuna siku zitafutika, na zikifutika yako motoni. Lakini ukipata hivi kuna vote of no confidence tayari. UEFA imesema kwamba wewe tumekosa imani na wewe.
Umeona UEFA, Asian Football Federation, England, watu tu walikuwa wanamshika mkono ni hii ulioitaja yetu ya CAF, kwa sababu sisi ni wahitaji sana wa senti, sio?
Yote.
Kama si huyu Infantino kuiondoa mapema hii, Motsepe angemuunga mkono.
Rafiki yake. Unakumbuka kwamba alikuwa amesema Gianni Infantino amepatia mashirikisho siku 45 ama 44 kuweza kuamua ikiwa watasupport ile mradi ambao alikuwa amefika pale. Watu wa bara Afrika wakiongozwa na Daktari Patrice Motsepe wamenyamaza.
Kimya. Ati wanangoja kukutana wiki ijayo.
Wanasema table manners.
Dharura kama hii. Dharura kama hii unangoja wiki ijayo.
Ati mnangoja exactly.
UEFA alikutana the very day.
The very, very day.
Wakasema hatushiriki mashindano yote ya FIFA. Nyinyi mnangoja. Lakini umesema when you are eating you don't speak.
When you're eating table manners, ongei sana. Na utapata kwamba sasa hivi hata UEFA wenyewe wamesema kwamba pamoja na yale mashirikisho mengine wamesema kwamba ikiwa Gianni Infantino atakwama pale kwa ofisi aseme kwamba yeye ni two term, UEFA pamoja na mashirikisho mengine wataandaa kombe la dunia ama mashindano mengine mpakano na ile World Cup ya kawaida.
Nakumbuka ile breakaway.
Ndio hiyo. Mambo ni moto.
Mambo ni mwecheche.
Yes.
Halo 90 plus.
Halo Radio 47.
Karibu sana bwana.
Mi naitwa Sami Burudi.
Yes.
Ah, Sami Burudi.
Ndio huyo Walenana.
Habari za siku nyingi bwana.
Nashukuru Mungu niko buheri wa afya.
Karibu sana baba.
Karibu, karibu.
Nashukuru sana, niko tu chini kitako, naendelea tu kuangalia tu vile mnapokezana hapo.
Kwani ulikuwa unataka kuwa chini kimgongo?
Ah, kitumbo.
Sasa
Ehe.
Yes.
iliyoko tu kwanza, ninafurahi ninapoona watoto wasichana wenzetu hapo pia bidii kuonyesha kwamba yenyewe wanajua wamejitolea kuchezea nchi.
Yes.
Wanaposhinda hata sisi wa Kenya tumeshinda.
Ni kweli.
Kwa hivyo ile kitu ambalo linafanya ninakatika moyo ni kuona kwamba tuwapatie motisha chameni, kama hawajapewa kitu wapewe kitu. Mi naunga mkono waweze kupewa kitu.
Kweli. Kweli.
Na hata hii kile chenye pia mkubwa wetu alisema kwamba wakishinda atawapea, hata kama hawatashinda, naomba tena pata kuwapatia motisha, at least awapee kitu. Nawatakia ushindi.
Ni kweli. Very true. Asante.
Nashukuru.
Asante.
Asante Burudi. Radio na TV47 90 plus. Halo? Halo.
Hello,
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
unaongea na Nancy Akinyi.
Akinyi uko wapi Nancy?
Mimi niko Mungasi, maeneo ya Busia County.
Mungati Busia yefwe.
Mungas.
Yes, aki mimi naomba tu, nimejaribu kucheza hii mchezo wa soko hewani, loto, huwa sipati kitu. Aki simunipeko tu hata kabonus, niko vibaya sana.
Haya, baadaye kidogo tutakupatia.
Kauleni patia Akinyi bonus bwana.
Okay, kama sina nitoe wapi? Radio 47, halo. Halo.
Vipi?
Salama bwana.
Mwenyewe jina kubwa Cholviwa Lugari hapa, mwanadada mpenda spoti.
Na shabiki wa Kakamega Homeboys.
Tena ni Msenegali, tena mwenyewe tena ni mwana blues kwa London.
Na mwana Green Commandos.
Yeah.
Mimi ni mwana Mnyuki na Archbishop Njenga Girls, unaona?
Ah, yes.
Sasa first of all nashukuru kazi nzuri ambayo mnaifanya ndani ya studio Hassan na kwa London.
Karibu. Asante.
And for your information, where's your boyfriend Arocho?
I don't know, that's why Downhearted. I don't know where you took my boyfriend because I can just see with Mfalme
Si alikuwa amesema anakuja kukuona.
Yeah, alituambia anakuja kukuona Kakamega.
all over the
Sasa I mean, what's happening between the two of you?
Sasa wewe tena wamruka.
I don't know what's wrong with my Arocho baby because for now ona tu Eldoret sijui ni nani amemnyakua huko kweli.
Sharing is caring.
Baby elephant ana mipango wewe.
Aki kweli elefant wangu sasa Hassan.
Niambie.
Kwa ufupi zaidi mimi nitaanza kwanza na hii soka zetu za upande wa schools. Mimi nangoja tu finali nisikie ni Archbishop Njenga Girls imequalify inaenda East Africa.
Ehe.
Na either wakutane na Joga ama na Nyakach, one of them, unaona.
Wana joga wamepiga mtu 14 leo bwana.
Jamani, was it a volleyball or was it that football? Like seriously?
Ai, okay.
Alafu tukikuja upande wa Harambee Starlets hawa, me by then I'm just proud of these girls despite hata nimesikia ukisoma lineup akina Sirenge wamekuwa sub hapa, ambapo si ni jambo zuri tu zaidi because other players lazima tuwaone ndani ya field, eh?
Eh. Yes.
Mi nilikuwa nataka tu kuambia Beldine Odemba asipanic, sisi Wakenya wote tuko nyuma. You know, Harambee Starlets kufika hii hatua ya World Cup si kitu rahisi, unaona sana. Mi like nitasema tu mafans wote wacha tuendelee kuwashabikia despite all the mambo na challenge, pesa nini na nini, but all shall be well. Otherwise nyi tuiteni tu, tumesajili wazee wakina Welbeck, wakina Henderson, but sisi wazee wana Blues ndio tuko Hassan. Ambia wale watu wakaleka team Man U wawache umouthing.
Eh.
Hakuna kitu yenye wamesajili.
Ngoja.
Arsenal wanaweka hopes kwa Vinicius Junior ambapo hawako true kama huyo msee atakuja Arsenal. Waache ndoto za mchana bana, ni all.
Nikiingia studio nilikuwa nimepata habari mnaulizia mzee wetu wa power.
Toka hapo, toka hapo wewe.
Asante sana. Kuna bwana anasemaje ati 90 plus Hasani wacha kuota. Harambee Starlets wanapiga mtu 2-1.
Hivyo ndo mlisema dhidi ya Senegal. Mlifanya nini?
Na you see hata wakampiga 2-1.
Wanaenda wapi?
Cheki head to head ya Kenya na Senegal, Senegal wametuwai ile goal difference.
Luwere kulangwa Harambee Starlets.
Lakini upo uwezekano Morocco inaweza mpiga Senegal hata 4 na Kenya ikampiga Algeria 6. Tumeona Egypt ikipigwa 6.
Morocco watakuwa na conserve energy for the knockout stages.
Kwa hiyo watapumzisha wachezaji.
Hawa watapumzisha wachezaji wao. There will be no goals.
Lakini hata timu ya Morocco ina uwezo wa kumpiga Senegal.
Kama okay, wacha tu.
Si mbali, ni saa 5, sio? Halo 90 plus. Karibu sana.
Huyu anasikia TV huyu.
Chukue mwingine hapa. Halo 90 plus.
Hello, Radio 47.
Karibu sana. Nani mwenzetu na tupo live pia TV47.
Mimi ndio naitwa Emmanuel Nganga kutoka Bomet.
Habari za Bomet Emmanuel?
Bomet iko mzuri sana baba.
Alafu tunakusikia ni kama uko kwenye nyungu ya Mursik.
Hiyo.
Wenyewe
Lakini unasemaje?
nilikuwa nataka niseme kiwanja inaweza kuamua tu.
Eh.
Anasema?
Eti uwanja utakuwa moto.
Nimesema yani kiwanja inaweza kuamua tu kwa ile mchezo
Eh.
Oh, uwanja ndio utaamua.
ataamua tu, lakini sisi tunatakanga yani ile nchi yetu sasa ijulikane.
Haya, nchi yetu ijulikane.
Asante.
Anasema hivi, hongera kwa kipindi, naona live on TV47 na kuwasikiliza.
Very true.
Mimi ni Sami Burudi.
Rudi, aweza kupiga simu hapa hivi.
Asante sana ambaye amepiga simu. Rafiki yangu wa siku nyingi sana.
Ah, very nice.
Anasema Kapsara Kitale, nawapata kama ugoro.
Ehe. Asante.
Sisi kama Jobo
Ah.
tunaochi secondary school games kwa runinga this year, anasema so hurting.
Walifuatilia sana.
Yani ni boys hawakufuzu, lakini girls walifuzu.
Wameko ndani.
Wajua ukisema tu sisi kama Jobo tunaochi kwa TV kitu hurt, unatuchanganya. Maanake kuna Jobo ambao wale ni joga wasichana St Joseph Girls, alafu Jobo ni boys, si ndio?
Za alafu Jobo boys. Oh.
Endeleeni kuhurt. 90 plus, hello.
Hello.
Karibu sana.
Asante.
Changamka mzee, jina na uko wapi?
Eh?
90 plus, hello. Manake wajua amefungulia TV.
Hello.
TV ameweka hiyo.
Halo bana.
Hello. Eh.
Karibu sana.
Hello.
Haya.
Hii ni TV na Radio 47 90 plus, hello.
Ni Mika Kiboi kutoka Pwani Naitiri.
Habari za Naitiri.
Naitiri.
Tuko riengi sana watu wa Sifuna huku.
Ala Rieng.
Hiyo Naitiri ndio kulikuwa na Naitiri Boys Band.
Naitiri, yes.
Kina wa Muganda.
Yes, ndio hiyo sasa. Ndio hao sasa.
Haya, karibu sana.
Ndio mara ya kwanza kuongea Radio 47.
Hata sauti yako inaonesha tu.
Karibu.
Nawapenda sana, nawasikiliza kila siku.
Na ukimaliza tu hivi simu unakula hapo ugali kwa muhogo.
Asante. Ama unapiga chinanda hapo unatuimbia pia.
Ndio.
Vipi? Unasemaje lakini?
Tuambie je.
Shabiki wa Man City.
Ehe.
Ehe.
Nataka mniambie sasa, sijui tunaongeza nani bana. Sasa unajua tumenyamaza sana. Man City tumenunua tu Ederson peke yake, sioni mtu mwingine hapo.
Simuliuza Pep.
Man City mmenunua coach.
Coach ana
Tuko na wasiwasi. Tuko na wasiwasi msimu huu.
Yes.
Sijui kama huyo kocha ataperform kama Pep Guardiola.
Hata mimi na wasiwasi naye sana.
Man City, unaona ile ugonjwa ya Chelsea ndio inaenda Man City.
Yes.
Ama ile ya Man U nakumbuka baada ya kuondoka Fergie walipata tabu.
Ndio hiyo. Sasa ndio hiyo ugonjwa inaenda kwa Man City.
Kwa hiyo jitayarishe kutafuta nani dawa ukae nazo nyumbani.
Nilikuwa nimezoea kukaa ngumu sana.
Ulikuwa umezoea kupiga piga watu.
Si ndio? Nilikuwa nimezoea ni vitu rahisi rahisi.
Tafuta mwarobaini.
Saa hii tafuta mwarobaini ukae karibu na hospitali bwana.
Nataka nichaze dawa kienyeji huku, kuna madaktari wa kienyeji, nataka nichaze kabisa kwa nyumba.
Tafute misala ukae nayo hapo kwa nyumba.
Kuna ndugu yangu hapa Peter Kiboi
Anasemaje Peter?
amesema amewasalamia sana na
Sumpatie simu tuongee naye.
Yeye pia ni Man City kama wewe.
yeye ni Manchester United.
Sasa yeye ndo atakuwa na kudunga shindano.
Lakini hao sasa ni hao ni wetu tu, tutakuwa tunawatandika tunawaita.
Aya, majirani hao kutoka Naitiri. Orio mno.
Asante.
Asante, asante.
Aya.
Nyasaye akulinde.
90 plus halo.
Hello 90 plus.
Karibu sana baba.
Mimi ni Paul mwenyewe kutoka hapa Bungoma, lakini sasa niko Kangemi hapa.
Sio mbali na Naitiri eh?
Ni karibu tu, niko hapa upande wa Malakisi.
O Malakisi.
Malakisi. Yes.
Yes, hapa.
Yes.
Nimesikia mmeanza sherehe zile za kutairi sasa hivi eh?
Chicken, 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 chicken. Boom, boom, boom.
Sasa hii najua hiyo ndio iko huko, lakini mimi niko hapa Nairobi Kangemi.
O, uko hapa Kangemi lakini wewe umeanza kusema uko Malakisi.
Alisema yeye ni wa Malakisi huko nini Bungoma, but sasa hii ako Kangemi.
Lakini sasa hivi uko Kangemi. Haya, karibu sana papa.
Lakini mimi mwenyewe ni shabiki wa Jingwe hapa Kenya.
Ya Matere.
Ehe.
Ukienda kule England ni mimi shabiki wa The Blues.
The Blues Chelsea.
Ukienda kule Spain mimi shabiki wa Barca.
Wewe ni kijana ya Lamine Yamal.
Na mimi mwenyewe sana.
Safi.
Lakini mimi nataka kuongelea hao wanataka wa Kenya.
Naam.
Yes.
Wapiko na wasipiko, ninajua tu wanakuja Kenya. Tunawakaribisha tu.
Kweli.
Ni wetu.
Watengeneze ndege ikuja iwalete Kenya.
Hata tambia president.
Lakini mimi nikiangalia kwenye soka ya Kenya hii, hata kama tutahost ya AFCON, tena bado tungali tunachapwa tu.
Kwa hiyo tutakuwa wenyeji wasindikizaji.
Tutawasindikisha tu hivyo, lakini hakuna mahali tutaenda.
Umesema kocha amekuwa actor na actress.
Koja hatuna matumaini na hii Harambee Stars yetu hii.
Na hizi talent zote zimejaa nchini chekwa chekwa, una imani?
Sina imani naye.
We.
Haya, kwa hiyo wewe kisaikolojia umejitayarisha tayari
Umesema
Kitambo nimejipanga.
kwamba tunapiga mechi za makundi alafu tunabaki kuwa watazamaji.
Hakuna hata sidhani hata kama tutachukua point.
Aya, wewe wacha kuongea.
Wakati wa AFCON tutakutoa Kangemi, utaenda Malakisi uangalie mpira huko.
Sitaenda, nitabaki tu hapa hapa tu niangalia tu.
Wewe utatukazia nini huko kwa stadium?
Utaleta kisirani pale Talanta Stadium.
Hautakubali upite.
Lakini unajua nini?
Niambie.
Unaangalia tu game yenyewe vile iko.
Aya, kuwa reality.
Ria.
Aya, tena wachukue Kenya ikae na timu kama Ivory Coast kundi moja, haki tutaenda wapi?
Ati
Hapa
Amadi Diallo na Sakari.
tutaenda wapi? Nani mwenye atawashika? Haya, ama Morocco.
No, lakini tumecheza nao qualifications, si wageni kwetu.
Kando na Morocco, watupatia majirani wetu hapa Kongo hao.
Watu konge vizuri.
Wan Bisaka.
Tutateswa kuteswa. Ndio tunasema Kenya ni wache tubaki tu kwa mbio.
Okay.
Cheki tucheze cha mama na cha baba.
Asante sana.
Haya, haina shida.
Ay, asante man. Ay.
Thank you.
Jamaa mshezi kweli kweli.
Hadi waseme ukweli.
Tupokee moja kabla ya mapumziko kiasi.
Chukua moja kabla ya mapumziko.
The reality on the ground.
Najua ni ukweli. It's the truth. Tusifichane hapa.
He's a truthful man.
Hebu hisi si watu wa 6 months.
Radio 47 na TV47. Hello.
Bwana Hassan.
Naambie baba.
Salama, Omar Masara kutoka Jomvu.
Habari za Jomvu bwana Omari, msalimia hapa kwa Landa pia asikie raha bwana.
Vipi?
Namsalimia kwa Landa, naona mumepiga vitu vya nyumbani Kenya. Sasa tunakusikia ukishambulia yule shetani wa FIFA yule mwenye macho makubwa yule kama lumbu yule aliyototoa hivi yule. Mungu amlani.
We, huyu asiyetembea Kenya tena anaweza pigwa mawe.
Unanipata?
Unasema macho kama lumbu.
Bwana Hassan. Macho kama lumbu na yule wa Afrika yule South Africa yule mkubwa pesa amenyamaza kama fenesi yule.
We lumbu ni nini?
Motsepe yule lumbu ni kinyonga.
Na yule naye wetu wa Afrika yule kichwa kama fenesi South Africa tuuawa ya nyamaza tu hapo.
Kichwa kama Venezia semi chochote.
We ongeeni lugha ya taifa bwana.
Nini anapamba tu lugha.
Wasikia Hassan?
Anapamba tu lugha, kichwa kama macho kama, anapamba tu.
We nyanyangu anasikia show.
Wasikia Hassan?
Naambie shekhe.
Mzee Omari, mimi na kitu ambacho nakwambia nawatakia, yani nimekusikia wajua Mungu halali, tukija msikitini na kwenye makanisa twaomba azirike yule rais wa FIFA yule
We.
Infantino eh?
kabisa. Wewe fikiria vile alivyotufanya Afrika. Wewe mwenyewe Hassan unaangalia mpira, wajua mpira. Wewe na Afrika tulipotoka wewe.
Kibaraka senge sana yule.
Si kibaraka sengi, kibaraka parare yule.
We. Nimechukua notebook na kalamu naandika notes.
Kuhusu Harambee Star bwana Hassan,
Asante Omari.
kuhusu timu yetu ya wasichana, kidogo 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 yule kocha atie watoto wepesi wepesi wembamba. Wale Algeria wataka watu wepesi.
Naam.
Na sasa tukiweka wale wetu wazito wale, mtu atakuinua mguu ni luere wale, itakuwa ngumu. Wajua wale Waarabu wanadadadana, nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe.
Au ya, naam.
Wajua bwana Hassan, ndio sisi damu twashangilia kila laheri watoto wa nyumbani, lakini sio tutacheza ule mpira ule wa kuweka ile kwamba huyu atoka mahali dude la mtu hili, na wale wasichana wa Kiarabu wana ile moja nipe, moja nipe, moja nipe.
Inshallah. Nipe twende, nipe twende.
Itakuwa ngumu, lakini tuwatakia kila laheri bwana Hassan.
Kweli.
Asante Omari.
Na ndugu yangu huyo namtakia kila laheri. Shukran.
Asante. Umesema kuparara nini ile?
Kibaraka. We jua tu ana macho ya lumbwi.